Mbunge wa Kangundo Johnstone Muthama ametofautiana na makamu wa rais Kalonzo Musyoka kuhusiana na kuwepo kwa mkataba wa maelewano kati ya chama chao wakati huo ODM Kenya na Rais Mwai Kibaki mwaka wa 2008. Kalonzo amekanusha kuwepo kwa mkataba huo ambapo Rais Mwai Kibaki alikubali kumuunga mkono makamu wake mwaka wa 2013 ili Kalonzo Musyoka aingie katika serikali baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2007. Ingawa Muthama anafafanua kuwa Rais Kibaki na Kalonzo binafsi hawakutia sahihi mkataba huo, badala yake waliwapa jukumu hilo wandani wao wanne ambao walikuwa mwenda zake John Michuki na Amos Kimunya upande wa Rais Kibaki na Johnstone Muthama na David Musila upande wa Kalonzo wakati huo wakimtaka kumwakilisha makamu wa rais. Katika mahojiano ya kipekee basi na KTN mapema hii leo, Muthama anasema Kibaki na wandani wake walibadili nia punde tu baada ya zile kesi mbili za Kenya kupelekwa katika mahakama ya kimataifa ya ICC.
Siku moja baada ya makamu wa rais kukana kusalitiwa na Rais Kibaki kwa kukiukwa mkataba wa 2008 kuingia katika serikali ya Kibaki, ili 2013 Rais Kibaki amuunge mkono mwandani wake aliyepasua mbarika hiyo, Johnstone Muthama, alitufichulia mengi zaidi.
Kitu tulikubaliana cha muhimu ni kwamba tuungane kwa sasa, na Mheshimiwa Kenyatta alikuwa katika haya mazungumzo. Tuungane kwa sasa ili mwaka 2012 chama cha PNU na rais mwenyewe na wale watu wake wote watamsupport nani? Makamu wa rais. Ndio tukaambiwa tuende tuandike ule mkataba sasa. Tukatengeneza, tukawapatia, wakakubali. Tukaweka sign.
Muthama anafichua zaidi kwamba kwa kuwa taifa lilikuwa katika njia panda, Kalonzo aliridhia ODM Kenya iliyokuwa na wabunge 23 wajiunge na serikali ya Kibaki iliyokuwa na wabunge 45 bila ya kushurutisha ugavi sawa wa nyadhifa serikalini.
Kitu ambacho hatukuzungumzia ni jambo moja tu na ambalo mimi nilikataa. Kusiwe na madai ambayo yatawekwa chini ili yaweze kutimizwa katika hali namna hii. Hiyo ni kama kusema kwamba tutapewa wizara kiasi hii, makazi ya makatibu tutachukua kiasi hii.
Mkataba uliokuwepo haukuwa na masharti yoyote, ndio ilikuwa jibu la makamu wa rais alipokanusha madai ya Muthama, akisisitiza kwamba Rais Kibaki hana deni na yeye. Lakini Muthama anasisitiza mkataba huo haukuwa siri na ndio ilikuwa gumzo katika mikutano mingi ya wandani wa Rais Kibaki mkoa wa Kati.
Nani anasema hata akipiga kelele huko tutamwacha huyu? Si alituondoa katika taabu kubwa. Na watu wanajidanganya, jidanganya.
Mimi mtu nimesikia akisema hakuna ndeni katikati yake na Mheshimiwa Kibaki na watu wake, ni makamu wa rais peke yake.
And I have not lost my voice. When I speak, I will do so plainly.
Kulingana na Muthama, boti lilianza kumwendea mrama makamu wa rais pale alipovalia njuga ile diplomasia ya kiguu na njia kutaka kesi za Kenya kurejeshwa hapa nchini, na hasa kwa kuwa watuhumiwa wawili Uhuru Kenyatta na William Ruto pia wapo katika kinyang'anyiro cha urais na vile vile ni vinara wa muungano wa G7.
Sijamuona hata mmoja anaweza kuambiwa hatukutaki hapa na anaenda. Anaambiwa hauko katika mipango yetu na hatutakula na wewe na anaenda. Anaambiwa kamwe hatukufikirii katika mipango yetu ya uongozi, na bado anasimama na kusema mimi bado naendelea na mazungumzo na washirika wangu ambao ni TNA na URP. Ni Kalonzo tu anaweza kusema hayo.
Swala hili la mikataba ya makubaliano linakuja wakati vyama vipo katika harakati za kutia sahihi mikataba ya ushirikiano, lakini safari hii afueni yao ni kwamba watahitaji kuiwasilisha kuhifadhiwa kwa msajili wa vyama, na pengine vilio vya kusalitiwa vitatupwa katika kaburi la sahau. Munira Mohamed, KTN Leo.